Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watanzania hawanaga dogo.
Mm? Okay.
Nicole kumposti Rayvanny imekuwa kosa la jinai bwana.
Watu wanashanza wanamwambia we Paula, endelea, utakuta ukoko wali umeshaliwa kitambo sana. Uendelea tu, sasa hivi anapostiwa postiwa mara huku mara huku. Sasa hivi yuko na kale kamdada kale ka Gucci. Kwa hiyo Paula yeye endelea tu kuwa mvumilivu, utakuta umebakia ukoko na wali ushaisha kitambo sana.
Bwana Nicole siku za hivi karibuni alitoka akaenda kuongeza manyonyo matiti.
Okay. Ukiita manyonyo na unadhalilishwa, utafungwa.
Amna bwana.
Mwanamke kuita manyonyo.
Kwani manyonyo si matiti matiti?
Matiti.
Si manyonyo?
Manyonyo ni sio vizuri. Sure. Ukimwita una manyonyo, yani hapo umezalilisha. Yani ni sawa na mtu aliye ile ni shambulio la udhalilishaji.
Ndugu yangu, ndugu yangu. Ndugu yangu.
Manyonyo. Hapana. Hiyo ni matiti. Matiti, maziwa.
Alienda kuongeza. Iko kwani?
Manyonyo. Hapana. Ni maziwa au matiti? Manyonyo.
Ndugu yangu tuko hewani tu.
Yes, ndio hiyo unasema manyonyo. Ndio kwamba nakwambia hapo ni shambulio la kigaidi. Of course alienda kuongeza, naona aliongeza vitu na sina huku nyuma aliongeza, maana na huku tena ikazidi zaidi tena huku tena, dada huyu.
Nicole bana.
Hatari sana.
Nicole anataka kuwa pekee Tanzania.
Yaani alafu yeye anajiona kama vile aishi Tanzania, ni wa nje wa kimataifa zaidi. Ni hatari, kabadilika sasa hivi ana shape moja hatari kiasi kwamba sio tena haelezeki. Haelezeki. Ni hatari sana.
Lakini huyu mdada ni hatari. Aliwekaga kipindi fulani hivi kwamba watu ambao wanaruhusiwa kuangalia picha zake ni kuanzia watu wenye umri wa miaka 18.
Nope.
Miaka 26.
Ilikuwa 26.
Sasa hivi amesharuhusu eh?
Yes,
Au bado sheria ipo ile ile?
itakuwa bado sheria inaendelea.
Basi sawa. Sasa siku za hivi karibuni bwana, ilisemekana story kwamba huyu mdada bwana ana date na Konde Boy Jeshi.
Harmonize. Yep.
Unaona bwana, lakini kwa sasa hivi bwana ameweza tena kumposti Rayvanny alafu hakuandika chochote.
Yeah.
Sasa baada ya kumposti Rayvanny alafu hakuandika chochote, watu wakadhani kwamba mrembo tayari kashatamani mwamba.
Kashaelewa kipindi.
Yeah.
Yeah, inawezekana. Unajua ni sawa na nani yule Ambalulu yule huwa anamposti Diamond na kusema kwamba ile ukaka huyu ila basi tu.
Inawezekana, hamna shida.
Gimani pia anamposti Diamond anasema kwamba wakati mwingine wago unanivuruga kabisa, natamani unafaa kwa matumizi ya binadamu. Umeona? Kwa hiyo na yeye pia kwa picha hiyo ya Rayvanny ameelewa akasema kwamba da kijana mbona kanitamanisha sana, yani unaona kama kako fresh kabisa, yani kama kwa naye, kwa sababu kupost afu anakaacha kuweka caption inazua maswali mengi sana.
Mengi sana.
Bwana ungepost hata basi ni ngoma basi, ni kapost labda kaipenda ngoma, kapost tu picha, sisi tunaweza kutafasiri kwamba picha inaanza kuongea, huenda atakuwa amemuelewa mshikaji, atakuwa anatamani kuwa naye vitu kama vile, unaona. Kwa hiyo hatujui ni nini, au amevutiwa kwa nini.
Rayvanny anaweza akamweza mrembo. Ana mrembo.
Wa hiyo, sawa, wewe kaenda kilo 10,000 sijui we.
Hapo Rayvanny hadi uwe ni mkongo, kama ni mkongo.
Tumia mkongo hatari. Na kwa sababu unajua huyu
Hii hapa anasema kwamba kumekucha jamani, kumekucha. Kuna nini tena jamani Paula? Sasa kwamba jamani Paula bado ndo ameanza haya mambo. Msimchanganye, msimchanganye, msimvuruge. Msianze kumgombania Rayvanny, mwisho wa siku katoto ka watu kakavurugika.
kachanganyikiwa. Kaanza of course hapo anajua kaanza ka panic. Mbona Nicole kakupost? Unajua bado ni mdogo. Yaani Paula bado ana zile akili za kitoto, hajajua kwamba huyu ni naye ni superstar. Sasa Nicole akimpost hivyo unasikia kanampiga Rayvanny. Mbona Nicole kakupost? Kuna nini? Na hajaandika caption yoyote. Kuna kitu gani umemfanyia? Kwa unajikuta sasa kaanza kuvurugika.
Huyu hapa anasema kwamba Paula, malipo ni hapa hapa Instagram, tulikwambia.
Ndio mwanzo.
Mwingine sasa kwamba kwako Mwalimu Kashasha, kwa sasa kwamba tuachie Vanny Boy wetu jamani, hataweza hilo uno. Mwingine sasa kwamba kuna nini tena jamani, kwa sasa kwamba sasa itakuwaje, kwa sasa kwamba sema kimaumana. Huyu mwingine anasema kwamba ehe. Huyu mwingine anasema kwamba tena, kwa sasa kwamba leo kweli bango limekuwa kubwa mpaka ukamposti chui. Ni hatari.
Mambo mazito.
Unaona, ni hatari kweli kweli.
Kuna kitu.
Wanasema kwamba doremi go, kwa sababu kwamba kumekucha, kwa sababu kwamba si makonde. Imekuwaje tena Vanny Boy jamani?
Wakati Konde Boy na Rayvanny hawako sawa sasa hivi. Halafu wewe inasemekana upo kwa Harmonize tena, vipi unamposti huyu? Unataka wagombanishe
Kwa sasa kwamba kimeumana, kwa sasa kwamba tuambie Rayvanny ndo crush au nini? Huyu mwingine anasema kwamba imekuwaje tena jamani Vanny Boy. Kwa sasa kwamba anasemaje huyu? Asante, asante sana studio namba 1. Kwa sasa kwamba naomba niachie Vanny Boy wangu. Kwa sasa kwamba Nicole, what's going on madam? Kwa sasa kwamba kumekucha, ehe, kimeumana da na Paula itakuwaje?
huko aliko, kwamba mtoto bado mdogo.
Unajua watu wanasema Paula kwa sababu Nicole yani akimtaka mwanaume wako ni wachache wanaoweza kuchomoa.
Kwa gharama yoyote kuchomoa ya. Kwa hiyo unaweza kujiangalia
Hebu ashumu hata wewe Nicole hajakwambia bwana anakutaka.
na nachomoa. Nachomoa straight forward. Yaani mimi nachomoa tena mapema sana asubuhi. Asubuhi sana. Yaani bado tu, yani ndo kwanza movie inatoa majina washiriki, si location. Mishachomoa mapema. Namwambia hapana dada. No. Siwezi mimi, hapana.
Kwa sababu gani?
Mi type yangu unajua ni wadada fulani ambao kidogo English figure zile nini ya.
Manake huyu Nicole akienda vipi kwa Hemedi?
Au Emedi ndo aga anataka. Yaani Emedi ndo kwamba ugonjwa wake huwa anakwambia mimi nataka supu nyama ipo.
Nicole akienda kwa Hemedi manake anawekwa na ndani kabisa, anaoa na kuoa.
Lakini pia unakuta Nicole naye anataka watu ambao labda ni majitu fulani kama mabana boy, yani sio mtu soft soft kama Hemedi hivi.
Hamna. Kwani Harmonize ni bana boy?
Asa, Harmonize, ucheki Harmonize alivyojaa. Alafu kwani sura ya Harmonize na Hemedi zinafanana? Harmonize yani Harmonize ni jitu kama sisi hapa, yani maniga fulani, yani ambao manyama, yani si nikwambieje unielewe, yani mabana boy hivi, mashikaji ambao tumejaajaa hivi. Watu
Kwani nani ajaja PTD
nani? Si unakuta labda anataka, unajua kwa mfano kama Irene Uwoya alisema kwamba mimi nataka mwanaume ambaye yani kama FDQ hivi, unaona sasa mfano sura ngumu, yani zile za hivyo kwamba kama FDQ, akamtolea mfano FDQ, kama kakangu FDQ hivi, ndio nataka wanaume wa type zile, sio mtu ambaye ni
ana sura ngumu hasa kadogo janja.
Si ndio maana walipiga na chini sasa dogo. Kanyeka akasema mimi mwenyewe kwanza ni mgumu, anataka wagumu, mwenyewe ni mgumu. Kanyeka kanajisema ni kagumu.
Kadogo janja.
Akasema mbona mimi mwenyewe ni mgumu tu, kwani ugumu gani huo?
Huyu hapa mwingine anasema kwamba he, he. Anasema tena amehamia kwa Rayvanny. Bongo sihami mimi. Watu wanapagawa sana bwana. Ila picha za huyo mdada.
Ni hatari. Ni moto. Ni hatari sana. Ni za uvumilivu hizo. Ukuta unaangalia mke wako akuta unaisogea, unaizumzum.
Alafu kwenye wowo kuna ramani ya Afrika.
Alafu akaandika ni
Alisemaga hii ramani ya Afrika hii kwenye wowo lake, akienda nje ya nchi watu wanamuuliza wewe umetokea nchi gani? Anakuwa
Alafu anageuza hivi.
anamtolea wowo, anatazama.
Angalia.
Sasa wewe maana mtu unamtambulisha kwa kuonesha wowo.
Okay. Wengine hatujui kusoma ramani, sema what this?
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Unaambia.